Mheshimiwa Rais, nataka kukupatia shukrani sana kutembea Malindi leo hii, na nikuhakikishie sisi tumekuwa tukitembea maeneo haya. Mheshimiwa Rais, vile umetangaza mambo ya wavuvi, mambo ya masoko ya samaki, mambo ya kupeana vyombo vya kuingia baharini, nataka nikuhakikishie kwamba tumekubaliana pamoja na gavana na mbunge Amina Mnyazi, kuna soko hapa tushamaliza 100%, tuangoja tukualike uje ufungue, Your Excellency, ya wavuvi, na tutaendelea kufanya mradi hapa. Kuna search and rescue boats mbili za kileo ambayo tumepatia Gavana Mung'aro, Your Excellency. Watu hawazami tena baharini bila boti ya serikali kwenda kuwaokoa, Your Excellency. Kwa miaka nenda miaka rudi, watu walikuwa wakipotea, hakuna mtu wa kuwaokoa. Saa hii tukipata report mtu amezama, in a minute boti inamobiliziwa inaenda kuokoa watu. Your Excellency, kazi itaendelea kufanya. Ile ya muhimu, wana Kilifi oye! Nataka nimwambie Mheshimiwa Rais Ruto, jimbo la Pwani zima tumeamua kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Miaka ni mingapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Hebu nionyesheni tamu namna hii. Nauliza wanapwani, si sisi pia tuko, tumpeleke rais mbele? Hapo mbele je? Hapo eh? Hapo eh? Hapo eh? Kwa sasa, kwa sasa, kwa sasa, Mwenyezi Mungu awabariki.
Malindi oye! Malindi oye! Rais, nilikwambia kitu nataka nikiregelee hapa hapa nyumbani Malindi. Nilikwambia kwamba mwaka ujao utakuwa na mpinzani, lakini hutakuwa na upinzani. Nasema hivyo kwa sababu wewe ni mchapakazi na hawa watu hawa wanataka rais mchapakazi. Watu wa Malindi, nataka niwaulize, Ruto ni mchapakazi, si mchapakazi? Ni mchapakazi, si mchapakazi? Tunasema tu what? Tunasema nini? Tunasema nini? Asanteni sana.
Ngoja nifuate. Hey! Wewe ayaji mama, mama hilo, mama hilo, watu wa Malindi mupo? Ni raha si raha? Rais tunaye hatuko naye? Amefika ama hajafika? Ni raha ama si raha? Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie hivi. Pale juzi na jana wale ambao walikuwa wanasema Ruto hafai nilikuwa ni mmoja wao. Lakini kuanzia leo mimi Amina Laura Mnyazi naapa ya kwamba nitakuwa kampena mkubwa wa William Samoei. Na nyinyi watu wa Malindi munaniambiaje? Tutembee na Ruto ama tusitembee naye? Twende na Ruto ama tusiende naye? Mimi Mheshimiwa Rais, unajua mimi ni mtumwa, na sisi Waswahili huwa tunasema mtumwa hauawi. Jambo la kwanza Mheshimiwa Rais, Malindi ni mji wa utalii. Wewe mwenyewe unajua hivyo. Mheshimiwa Rais, ukizunguka Malindi hii usiku utalia wewe. Malindi imekuwa ni giza kila mahali. Ndivyo ama sivyo hivyo? Ndivyo ama sivyo hivyo? Niseme isiseme? Mheshimiwa Rais, tunakulilia wewe kama baba yetu wa taifa. Watu wako wa Malindi wanatatizika kwa sababu hatuna mataa ya kutosha, insecurity si nzuri. Tunaomba utupatie projects hapa mitaani. Tunataka tuwekewe solar street lights na kule mashinani. Mheshimiwa Rais, ile bajeti yangu ya last mile connectivity niongezee, kwa sababu niko na watu wangu Jilore, Kakuyuni, mpaka dakika hii hawajapata stima. Mheshimiwa Rais, la pili ambalo linatuumiza sisi, Sisi watu wa Malindi tumesema kwa sauti moja, tukipata expansion ya Malindi Airport, tukipata expansion ya Malindi Airport, Mheshimiwa, usirudi kufanya kampeni huku. Sisi wenyewe tutakufanyia kampeni huku. Sisi wenyewe tutafanya kampeni. Na Mheshimiwa Rais, hiyo story ya airport ni mambo madogo. Ni matapeli wawili watatu ambao wako Nairobi ndio ambao wamekuja kutatiza haya maneno hapa. Niite ofisini kwako nije nikueleze that airport is very important for us, na itatufungulia sisi miradi, ama sivyo hivyo? Mheshimiwa Rais, ulipokuwa deputy president umeenda kule sehemu za Kakuyuni na kuna ile sehemu ya Mongotini ambayo saizi iko katika Kenya Forest, na pale panaishi watu wengi, tuko na mashule, tuko na mahospitali. Tunaomba ile iweze kurudishwa kwa wananchi, ili wananchi yale mashamba waweze kujisaidia nayo. Ndivyo ama sivyo hivyo? Mheshimiwa Rais, maombi ni mengi, lakini kwa leo najua tarehe 19 tuna mkutano na wewe, tutazungumza na wewe. Lakini yale masuala ya siasa tumesema sisi tuko na nani? Tuko na nani? Na wale wafidhuli wengine tuambieje? Tuambieje? Sisi Mheshimiwa Rais, Malindi ni cosmopolitan area. Hapa kunaishi Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, Wagiriama. Tutakubali kuongozwa na mtu ambaye ana ukabila? Tutakubali kuongozwa na mtu ambaye ana ukabila? Na wale ambao wanasema ati Mheshimiwa Ruto aende nyumbani, wale opposition mpaka dakika hii hawajajipanga, hawajui wanapokwenda. Sisi hatutaacha wali ambao uko katika meza tukaenda tukafata propaganda. Sisi tutakaa na wewe Mheshimiwa Ruto, tunakupenda na tutakufanyia kampeni. Kina mama, Mheshimiwa Ruto, kina mama, niko na wamama wajane hapa, hebu inueni mikono. Inueni mikono. Hawa Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ruto, hebu tulieni. Mheshimiwa Rais, hawa wamama ni wajane, hawana wanaume. Kwa hivyo hawawezi kuwa katika hii dunia wamekosa wanaume na pia wakose pesa. Haiwezekani. Tukikosa wanaume tupate nini? Tukikosa wanaume tupate nini? Asante na Mungu akubariki.
Ama hawawezani? Sasa huyu mbunge wenu ameniuliza maswali matatu na niko na majibu yake, si ndio? Kwanza ameniuliza mambo ya stima. Nataka nimweleze dada yangu Amina, hii Kilifi nimeweka pesa bilioni 2.2 ya mambo ya stima. Kule Jilore mahali umesema nitafuatilia. Wewe ukutane na PS wangu na Waziri Opiyo Wandayi, mtapangana na wao. Hiyo pesa isipotosha, murudi kwangu, nitapanga pesa ingine. Maneno ya Malindi kuwa giza, mimi nitaketi chini na rafiki yangu Mheshimiwa Gideon Mung'aro, tupange hii Malindi. Hatutaki giza, hatutaki mambo ya ukosefu wa usalama, tunataka tupange mambo ya mataa, na atanieleza kama kuna shida yoyote, mimi niko tayari kuitatua, si ndio? Alafu huyu mama pia ameniuliza ya kwamba ile maneno mengine airport, si mumesema mambo ya airport hapa? Basi mimi nasimama hapa mbele yenu, si leo ni Januari, kabla ya Disemba nitakuwa nimekuja kuanzisha ujenzi wa hii airport yenu. Na hawa matapeli, wewe mama unasema kuna matapeli, hawa matapeli mimi niko na dawa yao. Nilikuwa na matapeli wengine kule wa sukari, mimi niliwaambia mambo ni matatu. Hawa wenu nitakuja niwaambie mambo ni matatu. Either tuwafunge jela, wahame Kenya, ama waende wapi? Hawa matapeli niko na dawa yao. Tumeelewana? Alafu sasa hawa mama, huyu mama amesema tuko na mama hapa wajane.
Ndio. Sasa nyinyi kina mama, we Amina, umesema wasikose mwanaume na wakose pesa. Sasa utapanga hawa wamama wajane. Kesho nitakutumania milioni 5. Pange hawa wamama wajane waendelee na kazi. Sawa? Haya, niko hapa na mama wetu, Mama Mwachanje Mbeyu, atusalimie, women rep yetu.
Hoye! Malindi hoye! Mheshimiwa Rais, karibu Kilifi County. Hapa tuko Malindi. Mimi naitwa Mama Lao, Mama G, Mama Mbeyu. Kwa niaba ya kina mama, vijana na ndugu zetu wanaishi na ulemavu, tukushukuru sana kwa ile pesa ya ngafu. Lakini Mheshimiwa Rais, haitoshi. Bado tuna walemavu wengi, vijana wengi. Mheshimiwa Rais, umepeana pesa pale Butwani za vijana. Mimi Mama Lao nangoja pesa ile yaitwa Nyota ya kina mama ite Moon, uanzishe ya kina mama Kenya nzima, kisha uanzishe hapa Kilifi. Furaha yetu Mheshimiwa Rais, sisi tunakuenzi sana. Kama juzi pale Kisumu uliingia kama baba, hapa wewe ni baba wa kambo na umeingia ndani ya Kilifi, na sisi wa Kilifi tunasema huna mpinzani, wewe huna mpinzani, wale wengine ni aitwaje simba wa kuchonga, hawana lolote la kutuambia. Tukusifu, affordable housing Kilifi zimeingia, Nyota leo imeingia, barabara za lami mpaka kule Bamba. Twashukuru ya Ganze saizi imeendelea, twashukuru kule Mazeras, jaribuni kule Mekalami. Sisi tunalo la kukusifu Mheshimiwa Rais, na sisi wa Kilifi tunasema kina mama, tunasema Rais Daktari Ruto tutam. Wale wanasema Rais tutam wanyosha vidole kama mimi, wale wanasema Rais tutam wanyosha vidole kama mimi. Rais, karibu Kilifi, wewe ni wetu, uko home. Asante sana.